Yalianza kama sherehe hivi, watu mashuhuri wakionyesha utajiri na utawala walionao, huku wakihimiza swala zima la biashara. Lakini baadaye mambo yakabadilika, ikawa kama sehemu ya kuonyesha maendeleo ya kisasa, viwanda, teknolojia na swala zima la sayansi. Haya ni maonesho. Na hapa ni kurudisha nyuma mpaka karne ya 19 ambapo yalifanyika maonesho makubwa sana kimataifa. Maonesho haya yalifanyika huko London, na ndipo na ukumbuka vyema ule msemo wa Waswahili usemao hata mbuyu nao ulianza kama mchicha. Unapozungumzia swala zima la maonyesho, katu huwezi kuacha kuzungumzia maonyesho makubwa kama Cartoon Fairs na Dubai Expo. Haya ni maonyesho makubwa ambayo yanalenga kuonyesha fursa na huduma mbalimbali ulimwenguni. Pengine unajiuliza, kwa nini hii leo tunazungumzia kuhusu swala zima la maonyesho? Wakati tunayazungumzia yote haya, katu hatuwezi kuacha kuizungumzia nchi yetu ya Tanzania, ambapo hapa yamekuwa yakifanyika maonyesho kadha wa kadha, yakiwemo maonyesho ya wafanyabiashara Sabasaba, lakini vile vile maonyesho ya Nane Nane, ambayo haya lengo lake kuu ni kuonyesha sekta ya biashara inavyofanya kazi, bila kusahau swala zima la kilimo, ufugaji na uvuvi. Pengine hapo ulipo unajiuliza, hivi kwa nini leo hii tunazungumzia swala zima la maonesho? Basi karibu katika makala haya maalum ambayo kwa kina tunazungumzia maonesho ya Dodoma Expo. Dodoma Expo ni nini?
Dodoma Expo imetokana na Dodoma Builders Expo. Dodoma Builders Expo yalikuwa ni maonesho ambayo yanawakutanisha wale watengenezaji wa vifaa vya ujenzi, wakandarasi, na hii ilikuja baada ya kuwa imetangazwa jiji la Dodoma kwamba sasa ni makao makuu rasmi. Makampuni, mataasisi yale yote ya serikali yanatakiwa yahamie jijini Dodoma. Kwa hiyo sisi AFM Radio tukaona sasa huu ndio wasaa wa kuweza kuiendelea kuijenga Dodoma. Tunaijenga vipi Dodoma? Kwa kuandaa haya maonesho, iwe fursa kwa wageni wanaohamia hapa kuweza kufahamu kwamba bidhaa hizi zinapatikana Dodoma na mahitaji ya ujenzi wa vifaa vya ujenzi, kuwaona makandarasi, wachora ramani, vitu vyote vinavyohusu ujenzi wataweza kupata ama kupata mafunzo zaidi kupitia haya maonesho ya Dodoma Builders Expo. Sasa maonesho haya yalianza rasmi 2018 na tulifanyia katika uwanja wa Jamhuri kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili tena tukafanyia uwanja wa Jamhuri, ilikuwa ni mwaka 2019. Lakini mwaka 2020 hatukuwa na maonesho ya Dodoma Builders Expo. Maonesho haya yalisimama kutokana na ugonjwa wa Uviko 19, ambapo tulisimama 2020, 2021 hadi 2022. Hali ilipoanza kukaa sawa, basi tukaona sasa tuendelee kuijenga Dodoma, na tukarudi tena na maonesho haya 2023, maonesho kwa awamu ya tatu, na tuliyafanyia katika ukumbi wa Mabeo. Sasa baada ya 2023, 2024 tukasema sasa tumeshafanya maonesho haya kwa awamu ya tatu, Dodoma imeshajijenga. Sasa imekuwa ni fursa kwa wote, wafanyabiashara wako wa aina mbalimbali, wananchi kutoka sehemu mbalimbali wamefika Dodoma. Kwa hiyo awamu hii ya nne tukaona tuje na Dodoma Expo, ambapo kama ndio mmekuwa mkisikia matangazo yanaendelea kwamba maonyesho haya tutayafanya kuanzia mwezi Novemba, itakuwa ni tarehe 29 hadi tarehe mosi Disemba. Sasa maonyesho haya Dodoma Expo ni maonyesho ambayo yanaleta taswira kwamba jiji la Dodoma limejengeka. Kwa hiyo ni fursa kwa mataasisi yote, wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati, lakini pia wajasiriamali hatujawaacha, nao wana bidhaa zao ambazo watumiaji wapo wengi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wote, pamoja na kuonyesha biashara, kuna wale ambao watu wanagundua gunduzi mbalimbali. Hii ni fursa pale.
Wewe mwana Dodoma, hii ni bahati ya kipekee sana kuja kuona maonyesho haya ya Dodoma Expo ambayo yatafanyika katika viwanja vya Nyerere Square pale. Ni sehemu ambayo rahisi kabisa, inafikika kwa haraka. Kwa hiyo sekta zote tutakuwa pale. Pia ni sehemu ya ku network. Mnapokutana watu mbalimbali ni sehemu ya ku network, kubadilishana mawazo mawili matatu. Kwa hiyo ni fursa kwa wote, na huu ni mwendelezo. Sio kwamba Dodoma Expo itaishia hapa. Tutaendelea kufanya na kufanya kama ambavyo tulikuwa tunafanya Dodoma Builders Expo. Naomba niwakaribishe sana Dodoma Expo.
Waswahili husema mtarazaki hachoki, na akichoka basi ujue amepata. Nami nitumie fursa hii kukaribisha katika maonesho ya Dodoma Expo 2024 yatakayofanyika katika viwanja vya Nyerere Square kuanzia Novemba 29 hadi Disemba mosi. Dodoma Expo, fursa kwa wote.